Lakini unapozungumzia Ngwem ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wapo kwenye kambi ya Simba inavyosemekana Zandaani kabisa. Ni mchezaji ambaye picha zake huwezi kuziona kwa sababu sio official, lakini yuko kwenye kambi ya timu ya Simba kule Misri, naye anajinoa, huenda akatua ndani ya kikosi cha Simba. Simba wanaenda kumwangalia mchezaji huyo, endapo kama kocha Fadlu Davids ataenda kuridhika naye na kumuona kama ni mchezaji ambaye anaweza kana na ubora wa kiasi hicho kwa sasa, inaweza kana akamuunganisha, lakini itategemeana pia na uwezo wake na kufananisha na umri aliyokuwa nao, kwa sababu umri aliyokuwa nao Ngwem ana umri wa miaka 34. Je, uwezo, pumzi na upambanaji uwanjani utabakia vile vile kama miaka iliyopita? Hicho pengine Fadlu Davids pia anaweza kakiangalia. Lakini ukimzungumzia kiufundi mchezaji kama sio umri, kwa maana ya Jonathan Joseph Ngwem ni mmoja kati ya wachezaji ambao anaweza kaisaidia Simba kwa kiwango kikubwa. Tumeona katika mashindano ya CAF Confederation Cup wakicheza na Jinja ya Uganda, De Agosto. Ukimwangalia hata zile clip fupi tu za video utaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye anajua kulink hapo vizuri na safu ya ushambuliaji, yani kwenye mikimbio ya kuelekea mbele ni mchezaji mzuri ambaye anaingia maeneo ya hatari na anasaidia mipira ya ushambuliaji, hasa hata katika eneo la kukaba. Wasiwasi wangu mkubwa sana kwa Ngwem ni kuhusiana na umri, lakini kama kusingekuwa umri ilikuwa sehemu sahihi ya Simba kwenda kumchukua. Ambavyo nafahamu, na wakati wote tunakutana hapa kupeana yale ya kimichezo yanayostahili kupata hapa. Mimi naitwa Lugano Israel na mengi sana ya kuyafahamu kutoka hapa, lakini kwenye maisha ya kawaida usingizi ni kitu cha msingi sana. Mara nyingi ubongo wetu unakuwa unachoka. Kwa hiyo ukienda kulala kwa kiwango unachostahili kulala, afu ukiamka ubongo wako unakuwa unarudi kama unaanza upya na kujitengeneza kwenye ubora wake. Usipolala unaendelea kuua ubongo wako taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo lazima tujipe muda wa kulala ili kuweza kuhakikisha kwamba ubongo wetu na mwili wetu pia unakaa vizuri sana. Hiyo ni sehemu tu ya Like Media ambayo huwa mara nyingi tutakuwa na tipu ndani ya story ambazo tuko nazo ndani ya siku husika. Kikubwa sana, endelea kuwa nasi na utaendelea kujifunza na kufahamu mambo mengi sana ambayo ulikoyafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Leo kuna taarifa za ndani kabisa na stori za tetesi za usajili ambazo zinaendelea. Simba wakiendelea kuwa na harakati za kusajili, harakati za kukamilisha ndoto yao ya kufanya vizuri msimu huu, kwa maana 2025-26. Harakati zimeendelea kuwa nyingi, lakini pengo la Mohamed Hussein Zimbwe limekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba Simba inaumiza sana kichwa. Licha ya Simba pale mbele kumuongeza Jonathan Sowah, kuongeza kina Neo Maema, kuongeza wachezaji kadha wa kadha ambao wameingia ndani ya kikosi cha Simba kwenda kuongeza ubora, lakini kwenye eneo la beki ya kushoto Simba bado hawajawa na utulivu wa kutosha. Ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahusika sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji katika nafasi hiyo. Ndio, kuna mchezaji kutoka pale Namungo ambaye tayari amesha saini, kwa maana ya Mlingo, tayari amesha saini ndani ya kikosi cha Simba na ameshatangazwa tayari kama ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado wanahisi bado kuna mchezaji ambaye anahitajika zaidi mwenye uzoefu kuhakikisha ile eneo linakuwa bora kabisa. Na kikubwa sana tetesi ambazo niko nazo hapa ni kumuhusu mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa. Huenda kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe haiwezekani kuwa pengo kubwa sana kwa upande wa Simba endapo kama watafanya maamuzi magumu ambayo ndani yake yawe na akili kubwa ya kumsainisha mchezaji huyo mwaka huu mmoja. Unajua ni nani namzungumzia hapa? Namzungumzia Jonathan Joseph Ngwem. Joseph Ngwem huyo ni mchezaji wa kimataifa kutoka pale nchini Kameruni. Ana umri mkubwa, ana umri wa miaka 34, lakini ni chuma kweli kweli. Huyo ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea Future FC ya pale nchini Misri. Tutakuwa nakumbuka pia ni mchezaji ambaye amechezea timu ya taifa ya Kameruni mwaka 2017 wakati Kameruni wanachukua ubingwa wa AFCON. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Kameruni na ni miongoni mwa wachezaji ambao Walipewa nafasi finyu kutokana na timu ya Kameruni kuwa na wachezaji wengi wengine kutoka nje ya nchi, bara la Afrika na vitu kama hivyo. Lakini unapozungumzia Ngwem ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wapo kwenye kambi ya Simba inavyosemekana Zandaani kabisa. Ni mchezaji ambaye picha zake huwezi kuziona kwa sababu sio official, lakini yuko kwenye kambi ya timu ya Simba kule Misri, naye anajinoa. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwanza tunapozungumzia Future United, Future FC ni moja kati ya timu ambazo kutoka nchini Misri zina heshima kubwa kwa sasa. Msimu wa 2022, 23, 23, 24 zilishiriki mashindano ya CAF Confederation Cup, na wakati wote huo ilifika hatua ya makundi. Tuko nakumbuka kuna mchezo ya awali walicheza na Jinja ya Uganda, lakini na Di Agosto ya Angola pia. Michezo michache ambayo naikumbuka ambayo isha kucheza Future, nakumbuka ni michezo hiyo ambayo ilicheza nyumbani na ugenini. Lakini michezo yote hiyo Jonathan Joseph Ngwem naye alikuwemo kwenye kikosi hicho. Na ni mchezaji ambaye alicheza dakika 90 kwa uwezo wake mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye Simba kama watakuwa wamempata basi itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa sasa. Maanake Simba kwa katika kipindi cha mpito mara baada ya kuondoka Mohamed Hussein Zimbwe ambaye ana umri wa miaka 29, lakini Ngwem yeye ana umri wa miaka 34, lakini bado ni wa moto sana kiasi ya kwamba kama Simba watakubaliana kumsajili huyu mchezaji lazima waende kiubunifu sana kwamba wamweke katika mwaka mmoja, iwe mkataba mwaka mmoja, hata kama atakuongeza baadaye, lakini iwe ni mwaka mmoja. Lakini yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakaa sawa sawa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba kama watamsajili Jonathan Joseph Ngwem, basi ni vema wakazingatia umri wake. Hauwezi kwenda mpaka miaka 35 katika nafasi anayocheza, nafasi ya kushoto ambayo inahitaji spidi sana na vitu kama hivyo. Kwa uwezo wake inawezekana akasajiliwa kwa sababu ya kurescue mazingira ambayo yako sasa hivi kutokana na uzoefu wake kucheza timu kama Future FC ambayo sasa hivi inaitwa Modern FC, mara baada ya kubadilisha jina inaitwa Modern FC. Kwa hiyo tumemuona Ngwem akiwa kwenye mazingira ambayo watu wanazungumza yupo kwenye kambi ya Simba akifanya mazoezi na Simba. Na kwa nini Ngwem yuko kwenye kambi ya Simba wakati ana mkataba na Future au Modern FC ambayo mkataba wake unaisha mpaka 2027? Ndani ya Modern FC au Future FC kuna mgogoro wa kifedha ambapo yeye inaonekana kwamba anawadai Modern FC kiasi cha pesa kikubwa sana, na zaidi ya miezi sita, zaidi ya miezi mitatu anawadai mpaka sita, kusana na posho na vitu kama hivyo. Inaonekana anawadai pesa kiasi kikubwa sana. Hayo yote alikuwa anazungumzwa ilikuwa ni mwaka 2025, 24 mwishoni, lakini mkataba wake aliweka onyo lake kwamba anaweza kavunja mkataba kufikia Januari endapo kama mambo hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo Januari ilivyofika inaonekana mambo hayakuendelea kuwa mazuri, kukawa na mvutano hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkataba wa Ngwem haujawa wazi kabisa, lakini ndani ya Future FC au Modern FC ni automatic utakuwa umevunjwa kwa sababu sheria za kudai kama mchezaji wa kimataifa unadai miezi mitatu, ina maana kwamba klabu inakuwa imeshavunja mkataba. Kwa maana Simba itaenda kumpata mchezaji huyu akiwa yuko free agent. Sasa Simba wanaenda kumpata mchezaji, inawezekana kama Simba ataongea naye vizuri akampata kwa bei rahisi kabisa, kwa sababu katika mazingira ambayo sio mazuri, lakini pia watampa mwaka mmoja ambao ni kwa ajili ya kuitengeneza. Nadhani kuitengeneza Simba ambayo itakuwa na pressure sana upande wa kushoto, kwa sababu watu wote watakaoingia watakuwa ni wapya, kwa ajili ya kuweza kuandaa na kuwapa nguvu kina Mlingo. Itabidi huyo mchezaji asajiliwe kwa mwaka mmoja, lakini kukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba endapo kama ataprove uwezo wake kuwa mkubwa sana. Ni mchezaji mzuri kiukweli kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kajutia kumuona Jonathan Joseph Ngwem akicheza ndani ya Simba, naamini atakupa quality kama ya Zimbwe ya kwenda kufanya overlapping, underlapping, lakini pia kutoa zile cross ambazo zina macho na kupeleka shinikizo kwenye timu pinzani. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka nikwambie wewe ambao unafuatilia sasa hivi, mchezaji ambaye anaenda huenda akaenda kuchukua nafasi ya Zimbwe, yupo Misri sasa hivi kwenye kambi kwa za ndani, story za ndani kabisa, anaitwa Ngwem au unaweza kumuita Jonathan Joseph Ngwem. Ni mchezaji kutoka pale nchini Cameroon ambaye ashawahi kucheza mashindano ya AFCON, lakini pia akiwa na Future FC au Modern FC walicheza kwa mashindano ya CAF Confederation Cup. Mbavu ya kushoto ambayo ilikuwa inakipiga na waka kwelikweli, kwa hiyo huenda akatua ndani ya kikosi cha Simba. Simba wanaenda kumwangalia mchezaji huyo, endapo kama kocha Fadlu Davids ataenda kuridhika naye na kumuona kama ni mchezaji ambaye anaweza kana na ubora wa kiasi hicho kwa sasa, inaweza kana akamuunganisha, lakini itategemeana pia na uwezo wake na kufananisha na umri aliyokuwa nao, kwa sababu umri aliyokuwa nao Ngwem ana umri wa miaka 34. Je, uwezo, pumzi na upambanaji uwanjani utabakia vile vile kama miaka iliyopita? Hicho pengine Fadlu Davids pia anaweza akakiangalia, lakini ukiangalia katika timu ambayo ametoka ni timu ambayo pia inatamani kuendelea kubaki naye kwa uwezo aliokuwa nao. Ni mchezaji ambaye kwa msimu uliopita hajacheza michezo mingi. Kwa takwimu ambazo zinaonekana katika michezo 11 ameanza michezo 9. Michezo 11 amecheza, lakini ameanza michezo 9. Kwa hiyo michezo hiyo mingapi iliyobakia hajaanza. Kwa hiyo amecheza michezo 11. Lakini kafunga magoli mawili katika michezo hiyo 11 tu aliyocheza, kafunga magoli 10, magoli mawili katika michezo 11. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye inasemekana Simba wako naye kule Misri, naye yuko katika mazoezi pamoja na Simba kwenye kambi yao ya Simba. Huenda akawa mbadala wa Mohamed Hussein Zimbwe ambaye ataenda kuchukua mbavu ya kushoto, kiachana na Mlingo ambaye naye yuko Misri. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye inasemekana naye yuko Misri, ambaye alitoka kwanza, ni mchezaji kutoka Mkongomani, anaitwa Ernest Malongo, ambaye anacheza winga ya kushoto au kulia, lakini ni mchezaji mzuri naye inasemekana kwamba yuko kule. Mlingo, kwa maana ya Malonga, Ernest Malonga, yeye ni Mkongomani, acheza Coastal Union, baadaye akaenda akacheza Singida Black Stars. Lakini Simba anaonekana kama anamhitaji wa mchezaji na amemuita kule akaweze kucheza nao, angalau kocha aweze kumuona, huenda pia wakamuongeza kama mchezaji wa kimataifa ambaye anacheza mguu wa kushoto, kwa maana mbavu ya kushoto ambayo alikuwepo Hussein Zimbwe. Na kikubwa sana ndo hicho ambacho nataka nikwambie kwamba Simba huenda wakamsaini mchezaji kutoka pale Future Misri, ambaye huyo ni Mkameruni ambaye ashawahi kuitwa timu ya taifa ya Kameruni, mpaka sasa anachezea timu ya Future United, lakini kwenye timu yake kuna migogoro ambayo ni ya kifedha, kwa hiyo inamlazimu kuvunja mkataba na kujiunga na Simba. Kwa Simba anaweza akampata mchezaji ambaye ni free agent na akaweza kurescue mazingira ambayo yapo kwa sasa mara baada ya kuondoka kwa mabeki wote wa kushoto ndani ya klabu ya Simba. Ernest Malonga pia anaweza kawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kawa mchezaji mzuri, lakini kwenye nafasi ya beki wa kushoto sijajua kama anaweza kawa na nginja nginja zile, lakini ukimwangalia kama winga sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri ambaye one against one pia anaweza kukupa ile quality nzuri hata ile ya ushambuliaji kuingia katika eneo hatari. Kwa hiyo kucheza winga ni swala la kuconvert tu kwa beki wa kushoto. Kwa hiyo inawezekana pia Malonga ikawa chaguo sahihi la kucheza ndani ya Simba. Kama wataipitisha basi huenda akacheza ndani ya Simba. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wana wachezaji watatu katika nafasi ya mguu wa kushoto, mbavu ya kushoto, ukiachana na Malonga, ukiachana na Mlingo ambaye tayari ameshasainiwa, lakini kuna Ernest Malonga ambaye alikuwa anacheza Singida Black Stars kutoka Coastal Union na sasa yuko kwenye kambi ya Simba. Lakini pia kuna Jonathan Joseph Ngwem ambaye ni Mkameruni huyo. Huenda kati ya hao wawili ambao wamebakia sasa, kati ya Ernest Malonga pamoja na Jonathan Joseph Ngwem, Kutoka pale Morocco, kutoka pale Kameruni, huenda akajiunga na Simba kwenye mbavu ya kushoto, na pengine mengine tutaendelea kuambia, lakini ni tetesi za usajili ambazo zinaendelea mpaka sasa. Nini ambacho kitaenda kutokea? Kwa hiyo ndo hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini ukimzungumzia kiufundi mchezaji kama sio umri, kwa maana ya Jonathan Joseph Ngwem ni mmoja kati ya wachezaji ambao anaweza kaisaidia Simba kwa kiwango kikubwa. Tumeona katika mashindano ya CAF Confederation Cup wakicheza na Jinja ya Uganda, De Agosto. Ukimwangalia hata zile clip fupi tu za video utaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye anajua kulink hapo vizuri na safu ya ushambuliaji, yani kwenye mikimbio ya kuelekea mbele ni mchezaji mzuri ambaye anaingia maeneo ya hatari na anasaidia mipira ya ushambuliaji, hasa hata katika eneo la kukaba. Wasiwasi wangu mkubwa sana kwa Ngwem ni kuhusiana na umri, lakini kama kusingekuwa umri ilikuwa sehemu sahihi ya Simba kwenda kumchukua mchezaji huyo. Ana umri mkubwa lakini ana uwezo mkubwa pia wa kucheza. Kikubwa ni Simba wenyewe ambao wanajitafuta sasa kuweka kuziba pengo la Mohamed Hussein Zimbwe, kuweka mizani sawa, mizani ya sawa. Maana yake ili kusiwepo na mapengo makubwa kule, lazima kuwepo na mchezaji ambaye ana quality bora. Kwa kipindi hiki mimi naweza kaungana nao na Simba endapo kama akimsaini, lakini iwe ni kwa mwaka mmoja, lakini huku wakiwajenga kina Mligo kuweza kujiamini sana katika ile nafasi. Sasa ukikutana na mchezaji mzoefu kama yule Mligo, inawezekana ikamsaidia sana, Mlingo inaweza ikamsaidia sana kuji update na kujua nini cha kufanya akiwa na wachezaji wakubwa kama wale. Kwa hiyo naamini Simba wanaweza kafanya maamuzi wakati wote kwa beki wa kushoto kutoka pale Kameruni, kwa maana Jonathan Joseph Ngwem ambaye anachezea timu ya Future, ambaye pia na mgogoro na hiyo timu. Kwa hiyo wakati wote taarifa zinaweza kaja za nani ambaye Simba wamemsajili katika hao ambao nimewataja wawili, Ernest Malonga ambaye alikuwa Coastal Union na akaenda baadaye Singida Black Stars, au Jonathan Joseph Ngwem ambaye anachezea Future lakini ni raia wa Cameroon, wakati Ernest Malonga yeye ni raia wa Kongo. Huenda hao wawili wakajiunga na timu ya Simba katika usajili huu wa dirisha kubwa, ambapo wapo wote taarifa zinazungumzwa kwamba wapo kwenye kambi ya Simba, wanaangaliwa na kocha Fadlu Davids. Sasa ni nani ambaye atapenya kwenye tundu hilo la kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba? Tusubiri nini ambacho kitatokea. Mimi naitwa Lugano wa Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Subscribe, comment na kulike pia ni jambo zuri ambalo litakufanya uendelee kwa familia ya Like Media. Mpaka wakati mwingine, kupumkuba. Ciao.